Hit them up with this one.
Niliwahi kukupatia taarifa kumhusu rapa kutokea Senegal aitwaye Shoyo. Huyu ni rapa ambaye aliweza kuzua gumzo hasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani, na ni kutokana tu na kuamua kuchora tattoo ya sura na muonekano mzima wa rapper 50 Cent. Na haikuishia hapo tu, mara kadhaa alikuwa akidai kwamba ndo role model wake, na hata alipo rise into fame tangu mwaka 2019 alikuwa akimuiga sana rapper 50 Cent, hasa upande wa muonekano, uvaaji na hata style ya muziki. Na kwa hiki ambacho alikifanya sasa hivi karibuni, kuchora tattoo kwenye mgongo wake, tena eneo kubwa likionyesha sura pamoja na muonekano rapper 50 Cent, na kuchora pia jina la 50 Cent kwa pembeni. Na hakuishia hapo tu, kuandika Father and Son. Na baada ya vyanzo mbalimbali vya kihabari kuisambaza taarifa hii kwa rapper huyu kutokea Africa Senegal, and 50 Cent pia ikawa imemfikia na kuamua kureact kwa kusema kwamba licha kuwa amefanya vizuri, yani kushow love kwake yeye, lakini hajafurahishwa na muonekano wa sura ya tattoo ambayo imechorwa, yani hamna mfanano wowote kati yake sura halisi ya 50 Cent na kile ambacho kimechorwa kwenye tattoo hiyo, na kusema kwamba anamhitaji artist mwingine ambaye anaweza kuifix tattoo hiyo ili kuweza kutengeneza muonekano halisi wa yeye pamoja na kile ambacho kimechorwa kwenye mgongo wa rapper toka Senegal Shoyo. So hii tunaweza kusema ni kama ikiwa imemtengenezea tension msanii huyu kutokea Senegal, hasa kuzingatiwa zaidi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani, na hii ni kutokana tu na kwamba amezungumziwa katika engo hii, yani kuamua licha kuwa inspired na muziki wa rapper 50 Cent, lakini pia kuonesha mahaba mazito paka kuchora tattoo, lakini 50 Cent mwenyewe kureact. Siku zote kuna vitu ambavyo watu tunavifanya, lakini kitu kimoja, yani mlango mmoja ambao unaufungua, basi unafungua milango mingine ya mafanikio, na hiki ndicho ambacho Shoyo kimemkuta, na hii ni kutokana tu mara baada ya hivi karibuni kutangaza na kutuonesha wazi kwamba amechora tattoo hiyo na reaction kuwa kubwa, ameamua sasa tattoo hiyo kuifanya biashara, na hii ni kutokana tu na picha ambayo inaonesha eneo la mgongo wake ikiwa imechorwa picha hiyo ya rapper 50 Cent, yani tattoo. Ameamua kuipeleka NFT, yani non fungible token, sehemu ambayo kwa sasa watu mbalimbali wamekuwa wakiwekeza huko pande kuweka video, lakini pia picha na kuwa kama wamiliki, na yeye pia ameweza kufanya hivyo, yani sura ya tattoo ambayo ameichora kwenye mgongo wake picha, sasa ameamua pia kuiwekeza NFT. So for now jamaa ataanza kuingiza mkwanja kupitia picha hii, na huenda pia isiishie hapa, yani akapata deals zingine kutokana tu na kwamba kwa sasa licha kuwa azingatie upande wa muziki, lakini kwa hichi ambacho amekifanya amekuwa akizingatiwa yani upande wa engo nyingine ya kibiashara kama hivi. Hii hapa ni SNS Management.